Wetu huu hapa Bagamoyo Sugar, na niseme kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, kilichotuvutia cha kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni kuingia mapema na kulinda maslahi ya wakulima wadogo wadogo watarajiwa. Kwa hiyo sisi tuliingia mapema sana na kuweka zaidi au kuweka bilioni 15 za Kitanzania, lakini hizi 15 ikiwa ni hakikisho kwa wakulima wadogo wadogo kwamba sasa tunakwenda kuwatengenezea soko kwa hao wanaolima miwa kwa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeshakubaliana na waendeleza mradi kwamba tukimaliza hizi fezi za kujenga hapa, fezi inayofuata ni kwenda kuwasapoti wakulima wadogo wadogo kwa kutumia uwezo mkubwa tuliojionea leo, miche ya kisasa, lakini pia laboratory ya kisasa kwa ajili ya soil. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikubwa zaidi ilikuwa ni kuwasapoti wakulima wetu watarajiwa katika eneo la maji. Kwa hiyo tuhakikishie leo kwamba ile dhima kubwa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyoiona ile mwaka 2016 na kuasaini project kwa Bakhresa Group, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa ni picha kubwa na ilikuwa ni maono makubwa sana. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuko na Bakhresa katika kuhakikisha kwamba hawa wakulima wadogo wadogo wanaingia kwenye soko hili kubwa, haswa hawa mkoa wa Pwani. Lakini niseme kwa nini mradi huu? Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi bankers tuna notion yetu siku zote. Tunaamini kwamba ili nimkopeshe mkulima au mtu yoyote lazima nionyeshe kiploti alichonacho, yani collateral au dhamana ndio inakuwa ajenda ya kwanza. Lakini sisi tunaliona kwa hali ya tofauti. Kuwepo kwa Bakhresa au kiwanda hiki cha Bagamoyo Sugar hapa, hiki kina uwezo wa kuwapa wakulima mikataba, kwamba katika ile mikataba ambayo wakulima wetu watapewa ya kuuza au kununuliwa miwa yao na Bakhresa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini ile ndio instrument kubwa ya kuwakopesha hawa wananchi kwa wale ambao hawatakuwa na dhamana za kutosha, lakini sasa wataweza kutumia mikataba yao na Bakhresa katika kupata fedha au kupata mikopo ambayo itawasaidia kuendeleza mashamba yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kikubwa kingine ambacho kinatutia moyo sana, kuna vijiji vitano tayari ambavyo vimeshakuwa surveyed na Bakhresa ambao vina qualify kuwa kwenye mradi huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutashirikiana kuhakikisha wale wote walio katika vijiji vile wanapata mikopo ambayo itakuwa katika rate niseme ambazo ni very concessional au ni za chini za kuweza kuwainua. Nipongeze idadi ya wafanyakazi kwa mpaka sasa walio hapa hawa zaidi ya 600 na hao ambao wanatarajiwa kuja kufika 1500. Lakini wakati huo huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hivyo vijiji vitano kuna potential ya kuwa na hectares zaidi ya 3600 ambazo zitakwenda kulimwa miwa. Hizi ni zaidi ya familia 3000. Ukiangalia katika hali ya haraka haraka, average ya familia moja na watu watano mpaka sita, unaweza ukaona tuna mamia ya wananchi ambao wako tayari kubenefit au kuwa sehemu ya mnyororo huu wa thamani ambao utakwenda kufanya mapinduzi kwa mkoa wa Pwani. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo, huu kwetu ni mradi ambao ni very strategic, na tutapambana kuhakikisha kwamba ile support inayohitajika ipatikane kwa sehemu kubwa, na mzunguko ule wa fedha ambao unatazamiwa kutoka hapa ukawe na impact kwenye maisha ya kila mkulima au mwananchi mmoja mmoja anayezunguka mradi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kama TADB tuko kwa ajili ya kufanya mapinduzi haya ya kilimo. Asante sana.